Naam, tunaanza na Romeo akiwa anaingia kwenye mgahawa fulani kuja kumuona mjomba wake aitwaye Mzee Koka. Kwa kuwa hawakuwa na ratiba ya kuonana, Mzee Koka alimuuliza amejuaje yuko pale. Romeo alikaa huku akichekacheka na kumwambia kuwa ni mjomba wake na inabidi amfuate pale anapotaka kumfuata. Bila kuchelewa, Mzee Koka alitamani kujua jamaa anamfuata kwa nini. Mshikaji akamweleza anachomtafutia. Ingawa Mzee Koka alikuwa anampenda Romeo, alikuwa hapendezi na mienendo yake, mshikaji anavovaa, ambavyo hataki kufanya kazi kwenye makampuni makubwa makubwa. Maana Romeo alikuwa amesomea mambo ya kutengeneza software. So ndoto zake ni kutengeneza application kubwa ili awe anaweza kuingiza kipato hata akiwa amelala. Ila mjomba wake anachokitaka ni Romeo afanye kazi na hata ikiwezekana afanye kazi ndani ya kampuni zake. Baada ya kuvutana vutana kwao, Romeo akimwomba mjomba wake ainvest pesa katika app yake, mjomba wake naye akimtaka afanye kazi. Mjomba wake alimtaka aende kwenye moja ya kampuni yake afanye kazi kwa miezi 6 bila kuacha kazi. Hapo ndipo atakapoweza kuinvest ndani ya application yake, la sivyo hawezi kufanya hivyo. Romeo alionekana kutokupenda majibu ya mjomba wake, akamwambia ikiwa hataki kuinvest katika app yake amwambie, maana kumwambia kuja kufanya kazi kwake yeye sio vitu vyake na anajua kabisa. Mjomba wake akamwambia ikiwa ni hivyo sasa wewe utakuwa hutaki kufanya kazi na mimi siwezi kukusaidia. Huku kazini ambapo mzee Koka anataka Romeo aje kufanya kazi, aisee kuna huyu mwanadada ambaye anaitwa Victoria. Ana roho mbaya kinoma noma. Yaani katika wale mabosi watatu ambao unaweza kukutana nao, huu ni mmoja wao aisee. Akiwa anaongea na wafanyakazi wake akiwatukana, mmoja wao ambaye alikuwa amechelewa akawa amekuja bwana. Alipoanza kuongea na kigugumizi, Victoria alijifanya kama amemsahau jina vile. Jamaa akajitaja, mimi naitwa Ben madam. Alichokisikia ni kwamba ameshapoteza kazi tayari kwa kosa la kuchelewa. Aisee alipagawa mshikaji, akamfuata na kumbembeleza akimwambia kwamba huko njiani kulitokea ajali mbaya sana, ndio maana akachelewa kufika kazini. Pamoja na yote mshikaji alielezea, ila Victoria hakumuelewa. Jamaa akiwa anaendelea kubembeleza, Victoria alichukua simu na kuwapigia walinzi akiwataka waje wamchukue jamaa wamtoe mle ndani. Wafanyakazi wenzake waliokuwepo mle ndani waliwatupia dokumenti zao na kuwataka watoweke mle ndani. Huku yule jamaa yeye akiendelea kusema kwamba hawezi kukubali kufukuzwa kizembe namna ile, maana amejitoa sana ndani ya ile kampuni, inabidi aendelee kufanya kazi pale, yaani iwe kinguvu au kiusalama, kivyovyote vile hawezi kuondoka mle ndani. Victoria bwana sio kwamba na roho mbaya kazini tu, hata nyumbani ndo jinsi alivyo. Huwa analeta wanaume na kulala nao, maana hajaolewa, yupo single. Sasa mkishamaliza kunyanduana, huwa anakulipa vizuri na kufurahia. Ila huwa anawalazimisha wanaume wote anaolala nao kusaini mkataba wa kwamba hawawezi kwenda nje na kusema chochote kilichotokea mle ndani. Ukijifanya hutaki kusaini na kuitia msaidizi wake aitwaye Jay, jamaa mwenye kifua na mkono, yaani utake ustake utasaini kinguvu. Ukijifanya unazingua utachapwa pale pale mbele yake. Ukianza kuleta mdomo anakuambia kwamba Jay ametoka huko jeshini na amepata mafunzo ya kutosha, so ukizingua na kuvunja taya. Sio Baba Levo lakini. Baada ya siku Victoria alifika kazini akamkuta Romeo ofisini kwake. Romeo alipomwona alisimama na kujitambulisha. Ila Victoria alionekana kutokupendezwa na jamaa alivyokuwa amevaa. Hata alipotaka kukaa alimkataza. Mshikaji akawa amesimama. Moja kwa moja Veronica alimpigia simu msaidizi wake na kumtaka aingie ndani haraka. Alipofika na kumuuliza jamaa anafanya nini pale na ni nani? Yule mwanamke alijibu kuwa Romeo ni mpwa wa Mzee Koka na yeye ndo kamwagiza pale ili achukue nafasi ya yule jamaa aliyemfukuza. Hata baada ya kusikia hivyo, Victoria alianza kumchamba na kusema, mwanaume amevaa kama hivi unamruhusu anaingia kwenye ofisi yangu? We mwanamke una akili? Samahani madam, toka nje. Yule mwanamke alipotoka, Romeo akaanza kuuliza uvaaji wake una shida gani. Victoria naye alimtaka atoke nje na kumwambia kuwa amemfukuza kazi. Jamaa akamwambia wewe huwezi kunifukuza. Victoria alimwangalia kwa mshangao. Jamaa akamwambia kwamba yuko pale kutokana na kwamba kuna kitu anakitaka, la sivyo ile kazi haitaki na wala ile kazi sio level zake. Amekuja kuifanya tu kwa sababu ya mjomba wake. Hata hivyo Victoria aliendelea kumwambia atoke mle ndani. Mshikaji akasema sawa. Alimwachia dokumenti zake pale akatoka nje akimwambia kwamba endapo ukibadilisha mawazo uniite. Ila kabla hajatoka aligeuka na kuanza kumwambia yeye na timu yake wanavyofanya kazi vitu vya kizamani sana. Akimwelezea kuwa yeye ana mbinu mpya ambazo anaweza kumfundisha ambazo zitaweza kumpeleka kwenye masoko ya kimataifa, sio Afrika tu, hata kwenye masoko ya nje ya bara la Afrika. Alipomaliza kumpa uhondo kidogo ya anachokiwaza na ambacho anaweza kukifanya, Romi akasema hata hivyo sina kazi, kwani najisumbua. Alitoka na kwenda kufungua mlango. Alipotaka tu kutoka, Victoria alimuomba abaki waendelee kuongea. Jamaa akasema, kwa hiyo unataka nikupe mawazo yangu uende huko uyatumie, si ndio? Kwani wewe unanionaje? Unaniona mjinga eh? Ah, siwezi kukamatika hivyo mimi. Romi alipotaka kuondoka tena, Victoria alimuita na kumwambia kuwa kazi bado anayo. Mshikaji alicheka na akarudi wakaanza kuongea. Ila Victoria alionekana bado ni mkali akimwambia kwamba hataki jamaa anavyojifanya kama mjanja mjanja vile. Romi alimjuza kuwa yuko pale kufanya kazi wala hataki hata kuchichua tofauti na wafanyakazi wengine. Victoria alianza kumchana akimwambia kwamba akitaka kuitunza ile kazi itabidi amheshimu, la sivyo atamfukuzia mbali, hata jali mjomba wake ndo kamleta pale au babu yake, yeye hajali hivyo. Romi alipoanza kuongea, Victoria alimkatisha akimkabidhi begi yake na kumtaka amfuate aondoke. Romi alishtuka na kudai kuwa kazi ya kubeba mabegi sio kazi yake. Victoria alimtizama kwa hasira, akachukua laptop yake na kunyanyuka akaondoka.
Romeo alibaki pale akiwa amesimama huku akimwangalia, ila ilibidi akubali sheria, akachukua ile begi na kumfuata. Movie inaitwa Terms of Attraction, inapatikana kwenye YouTube channel ya Maurice Sam TV. Bonge la movie. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbusha kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Unayemtega sikio ni mimi Eria Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Tunaanza tena na Victoria akiwa pamoja na Romeo akiwa njiani wanaelekea kwenye mkutano sehemu fulani. Romeo akawa anampa madini ya namna wanavyoweza kutengeneza kazi na zikafika mbali. Ila Victoria hapendi kuonekana mdogo, hivyo hutumia cheo chake katika kumtibua jamaa, akimwambia kwamba inabidi aanze kuwa anabadilisha mavazi yake, hata jina lake Romeo itabidi alibadilishe. Yaani huyu mwanamke ana vituko balaa. Tunamwona tayari mzee Koka akiwa amekaa na Victoria wanaongea. Mzee akawa anaulizia habari ya Romeo. Victoria akadai kuwa bado ni mpya, hivyo bado wanamchunguza kwanza. Mzee Koka yeye alimwambia kuwa alimwagiza wewe kwa sababu ana imani kwamba wafanyakazi wake wapo kwenye mstari, hivyo anataka jamaa amnyoshe. Romeo alianza kulalamika akiwakumbusha kuwa amekaa pale na anaweza kuwasikia, hivyo waache kumteta. Muda wa kuletea chakula bana, walipoleta chakula cha mzee Koka wakawa wameleta na chakula cha Victoria. Ila fasta Romeo akawa amechukua chakula cha Victoria, akamwambia mhudumu amletee chakula cha kuwa ameagiza yeye. Baadaye walipofika nyumbani kwa Victoria, Romeo alipokaa karibu ya Victoria, Victoria alimkataza na kumtaka aende kakae kwenye kiti kingine. Romeo alitia amri na kukaa. Victoria alitaka kujua Romeo alijuaje kwamba kile chakula ambacho alikuwa ameletewa kule mgawani kinamletea madhara. Romeo alimwambia kuwa hata marehemu mama yake alikuwa na shida hiyo. Sasa chakula kilipoleta akaona reaction yake moja kwa moja akawa amegundua. Na kumsaidia kote, Victoria alimwambia kwamba asije akarudia kufanya alichokifanya. Yaani haruhusiwi kufanya kitu chochote bila ruhusa yake. Ila jamaa alipingana naye, akamwambia wewe nimekusaidia kuliko unishukuru unaanza kubwabwaja unaongea mambo ya ujinga. Mimi ni bosi wako, nikikwambia cha kufanya lazima ufate, usianze kunipigia makelele. Nimekuelewa. Romeo alinyanyuka na kuondoka zake bwana bila hata kuongea chochote. Siku iliyofuata Romeo akawa amekuja kumpitia Victoria aende kazini, alikutana na yule jamaa ambaye anakuja kulala naye huku akimlipa pesa. Victoria alipofika na kumuona jamaa alivyovaa alianza kulalamika. Ila mshikaji akamwambia inabidi atulie, maana uvaaji wake haumfanyi ashindwe kufanya kazi nzuri. Victoria aliendelea kulalamika akisema kwamba ikiwa anataka kuendelea kufanya kazi na yeye inabidi akubali kile anachomwambia kufanya. Ila jamaa akapingana naye akidai kuwa yeye anavyovaa haviathiri kazi yake hata kidogo. Victoria alipozidi kuwaka, jamaa akaona atengeneze amani, akamkubalia na kusema kwamba amemuelewa. Kazini kwa kina Victoria, mjomba wake na Romeo walikuwa wamekuja kwenye kikao ambao kilikuwa kinamhusisha jamaa aitwaye Jude. Jude na Victoria wanashuania nafasi ya CEO. Kiasi kwamba hata walikuwa wanadiriki kupeana makavu mbele ya mzee Koka. Mzee Koka aliwataka wote wanyamaze, akawakumbusha kwamba kugombania nafasi ya CEO ni kitu ambacho ni kizuri sana, ila kuanza kutukanana huku akipandisha sauti mbele yake, huo ni utovu wa nidhamu. Aliendelea na kuwajuza kwamba yeye na timu yake watakaa na kuona ni nani ambaye anafaa kuwa CEO, na wakiamua waendelee kugombana ila sio kushindwa. Akawauliza wamemuelewa? Wote walikiri kwamba wamemuelewa. Jude akiwa wa kwanza huku Victoria naye akifuatia. Unaweza ukaona jinsi gani huyu mwanamke anajeuri. Kwa baadaye Victoria akiwa na Romeo alionekana kuhangaika huku akiongea peke yake. Yaani haiwezekani. Nimefanya kazi kwa miaka mingi sana. Yaani nimejitoa. Haiwezekani yule jamaa achukue nafasi ya CEO. Romeo alichomshauri ni kwamba akitaka kuwa CEO asifanye kazi kwa nguvu, ila afanye kazi kwa akili. Victoria alimuuliza anamaanisha nini. Jamaa akamwambia hayo ni ya baadaye. Kwanza ninasikia njaa, nataka niende nile kwanza. Da, haise Victoria alianza kuwaka. Unatokaje hapa bila kuniambia kitu chochote? Wewe unajiona nani? Umesahau kwamba wewe ni mfanyakazi wangu? Pamoja na Romeo kumweleza kuwa anajua ni kiasi gani anataka ile kazi, ila tu ana njaa anataka kwenda kula. Victoria aliendelea kumtukana na kumfanya ajisikie kwamba yeye sio kitu chochote, huku akimtishia kumfukuza kazi. Romeo ilibidi akubaliane na hali halisi na kuanza kumpa mipango yake. Usiku Romeo alienda kwenye sherehe ya rafiki yake ambako alishusha tekila kibao. Aliporudi nyumbani akawa amelewa sana. Alilala na kuamka akiwa amechelewa. Alipojishtua na kugundua kuwa amechelewa, alijitahidi kufanya haraka ila alifika kazini akiwa amechelewa tayari. Alipofika ofisini kwa Victoria na kuomba msamaha kwa kuchelewa, Victoria alimwambia kwamba hana kazi tena. Victoria alimwambia kwamba atoke amfuate yule mwanamke, kuna pesa kidogo amemwandalia aondoke nazo. Romeo kwa mshangao alimuuliza kwa nini amfanyie vile. Victoria alianza kumkumbusha jinsi gani alimkataza kuwa anavaa vile anavyovaa, ila hakuweza kumsikiliza. Alipomtaka atoke nje, jamaa alianza kuongea kwa hasira. Kwa siku chache tu ambazo nimefanya kazi hapa, nimeweza kutengeneza ambao wewe na timu yako hamkuweza kuitengeneza kwa miaka mingi iliyopita. Na leo hii unaniambia eti unataka kunifukuza eti kwa sababu sivai kama vile unavyotaka nivae? Kweli? Victoria alimwambia kwamba anaweza kumtukana na timu yake anavyotaka, ila atamfukuza tu.
Romeo na Victoria bwana walizidi kutupiana maneno hadi Victoria alipomwambia bwana, kwa heri wewe ondoka tu. Romeo bila kupepesa macho alimtizama usoni Victoria na kumwambia kwamba atajutia maamuzi yale. Romeo alitoka na kuondoka zake huku Victoria akiendelea kutamba. Ila kweli alikuja kujutia. Maana baada ya kutangaza nafasi ya kazi walijitokeza watu wengi. Katika hao watu wengi walichagua watu 12 ambao walimletea Victoria ili wafanyie interview. Ila kwa bahati mbaya hakuweza kupata hata mmoja aliyekuwa anastahili ile nafasi. Hadi akaanza kumtukana mmoja wa wafanyakazi wake na kumtishia kumfukuza. Eti kwa nini amtafutie watu wajinga na kumpotezea muda wa kufanya nao interview. Kwa baadaye Victoria akiwa anatoka ofisini alikutana na yule jamaa aitwaye Jide ambaye ni mpinzani wake. Mshikaji alianza kumcheka akisema, nilikusikia ulivyokuwa unaongea na watu vibaya, kwa nini unafanya hivyo eh? Si bora tu niachie nafasi nichukue mimi. Unajua kabisa kwamba huna ubavu wa kuwa CEO, unalumbana nini mama? Victoria alimwambia jamaa kwamba anaota, anachokiongea hakijui. Juda alimwambia kuwa amepata taarifa ya kuwa amemfukuza Romeo na Romeo ndo alikuwa akimsaidia kumpa mawazo mazuri. Akamtishia kumfuata na kumpa kazi yeye. Victoria alimkanya kufanya vile. Jide alimtambia na kumwambia kwamba mshikaji ameoa na ametulia, hana skendo. Akishampata Romeo kwenye timu yake, ni dhahiri kabisa atakuwa amekuwa CEO. Lijamaa liliangua kicheko cha dharau likaondoka zake, huku likimwacha Victoria akiwa na wasiwasi. Usiku wa saa 6 Romeo akiwa na rafiki yake Bawa anashusha vyombo, Victoria alianza kupiga simu, ila jamaa akawa amegaili kupokea. Baada ya kuona hivyo, Victoria akatuma ujumbe akimwomba sana waweze kuonana. Jamaa alitulia kidogo akaendelea kunywa na rafiki yake, ila kabla ya kurudi nyumbani ilibidi apite kwa Victoria na kuongea naye. Victoria alipomwambia kwamba anamhitaji tena kazini, jamaa alimuuliza kwa nini. Victoria alipoanza malingo na kumwambia kwamba nilikufukuza naweza nikakurudisha kazini, jamaa alitoka na kuondoka zake. Akasema usiondoke tafadhali. Victoria alimweka wazi kwamba amejitahidi kutafuta mfanyakazi mpya ila hakuweza kupata mwenye akili kama yeye. Hivyo anamwomba arudi waendelee kufanya kazi kwa pamoja. Romeo alikubali kurudi kufanya kazi naye ila kumwambia kwamba kutakuwepo na masharti mawili. Kwanza, itabidi amheshimu na la pili itabidi amruhusu kuvaa kile anachokitaka kuvaa akielekea kazini. Victoria alipoanza kulalamika akiwa anamtaka aanze kuvaa vizuri, jamaa alikataa kabisa, akadai kwamba yeye anapenda akivaa vile na ndo anajisikia vizuri. Victoria ilibidi akubaliana naye maana alikuwa hana ujanja. Mshikaji alipotaka kunyanyuka na kuondoka, Victoria akamwambia hapana, na mimi kuna condition zangu bwana. Itabidi ufanye kazi kwa kujitoa. Alafu acha hayo mambo ya kujichelewesha chelewesha kazini. Hayo mambo mimi siyatai kabisa. Romeo alichukua glasi ya kinywaji alichokuwa anakunywa akanywa, akamwambia cheers. Hapo tumekubaliana. Siku iliyofuata akiwa ameanza kuchapa kazi kwa pamoja rasmi, Juda aliingia ofisini kwa Victoria na kumkuta jamaa akasema, "Oh, kumbe amerudi." Victoria hakutaka kujibizana naye, akamwomba Romeo aendelee. Jide naye akatoka zake na kuondoka, huku akiwaacha wakiendelea na mambo yao. Yaani walizidi kuchapa kazi kiasi kwamba hata akiwa ndani ya gari wanarudi nyumbani walikuwa wanaendelea kuchapa kazi. Wakifanya kikao, Romeo alikuwa anawapa mawazo mazuri sana mpaka Victoria mwenyewe anamwangalia anasema, "Da, huyu jamaa genius kweli huyu." Na kwenye ile timu ya Victoria kuna mwanamke alikuwa anamtizama jamaa kwa jicho la matamanio. Kuna kipindi mtu anavutiwa na wewe kiasi kwamba akikutizama unahisi anataka kukumeza. Mida baadaye jamaa akiwa ametoka kupata lunch alikuja na zawadi ya Victoria. Victoria alipomwona alianza kumwambia kwamba kidogo ampigie simu maana kuna jambo alikuwa anataka wazungumze. Romeo alimkatisha na kumkabidhi zawadi ya kitenesi alichokuwa amemletea. Ni kitenesi maalum ambacho watu wanakitumia katika kutuliza hasira au kutuliza wasiwasi. Kwa mshangao mkubwa Victoria alipokea ile zawadi, akamuuliza kwa nini umeletea hii? Jamaa alimwambia kwamba amekuwa akimuona akipigapiga vidole vyake mezani na anajua kitu ambacho kinakuwa kinaendelea, hivyo kile kitenesi kitamsaidia. Victoria alifurahi sana aisee, hadi kumwambia kwamba hakuwahi kupewa zawadi kabla, ila yeye ndo amekuwa mwenye kutoa zawadi tu. Romeo aliendelea kuchapa kazi kiasi kwamba alikuwa anaweza akasinzia akiwa kazini. Victoria alipenda sana alivyoona jamaa alivyokuwa akijitoa, kiasi kwamba alikuwa anakuja na kukusanya kitu taratibu bila hata kumtingisha na kwenda kukaa mezani kwake na kuendelea kufanya kazi, huwa akiendelea kumchungulia mshikaji alivyosinzia. Romeo naye alizidi kumjali hadi akawa anamtengenezea chai, huku kazi zikiendelea kuchapwa. Kuna siku mida ya jioni walikwenda kufanyia kazi kwa Victoria. Jamaa alipomletea maji Victoria, baada ya kuyanywa, jamaa aligundua kwamba Victoria anahisi maumivu makali. Mshikaji akaanza kumkandakanda. Alianza kwa kumgeuza geuza shingo na kuanza kumkanda sehemu ya mabegani. Kwa muda mdogo Victoria alianza kumshika. Romeo aliacha akihisi kwamba ni ishara ya kumwambia aache. Ila mshikaji alipokaa pembeni na kumtizama, Victoria alianza kumpa kitisho cha bebi, nipo tayari. Kule kwingine kuna washa, hebu nikune. Kumbe Romeo naye alikuwa anamtaka bwana. Basi walianza kukisiana. Taratibu utamu wa pipi ulinoga, wakazidi kuendelea kumumunya. Mida ya asubuhi Romeo akiwa bado amejilaza kitandani kwa Victoria, Victoria alimkuta chumbani na kuanza kumchamba. Mshikaji akawa haelewi kinachoendelea hapa ni kitu gani.
Alipomsogelea na kumuita jina lake, Victoria aliwaka zaidi akamwambia, "We, usije ukajaribu kuniita hivyo tena." Romeo alipoendelea kuuliza, Victoria alimwambia achukue vitu vyake aondoke pale haraka. Romeo alianza kumchana, "Mimi nidhani tumepata nafasi nzuri ya kupumzika na kuenjoy kwa pamoja. Hivi ndivyo unavyolala na wafanyakazi wako eh?" Victoria alimjibu kuwa hakuwahi kulala na mfanyakazi mwenzie. Yeye ndio amekuwa wa kwanza. Ila Romeo hakupenda ile kauli, yani aliendelea kulalamika huku akivaa nguo zake na kutaka kuondoka. Jamaa alipagawa zaidi alipoambiwa kwamba inatakiwa asaini ule mkataba kabla ya kuondoka pale. Kutokana na kwamba kila kinachotokea ndani ya chumba hiki kinabaki ndani ya chumba hiki. Ukisaini ndipo unaweza kwenda. Romeo alianza kucheka kwa kejeli akidai kwamba Victoria ana utani mwingi. Alipokwenda kufungua mlango na kutaka kuondoka, akakutana na Jay bwana. Alimgeukia Victoria na kumuuliza hiki nacho ni nini? Victoria wala hakujibu chochote. Jamaa alipotaka kutoka kwa nguvu, Jay alimsukumia kwa ndani. Jay alianza kutingisha kifua akiashiria kwamba yupo tayari kupambana. Romeo alimuomba amwambie kijana wake ampishe. Victoria alikataa na kumwambia kwamba anafanya kazi kwa bidii sana, hivyo hawezi kukubali nafasi yake ije ichukuliwe kutokana na seksi ya usiku mmoja. Hawezi hata siku moja. Hivyo akitaka kuondoka kwa amani lazima saini ile document. Romeo akamuuliza, nikikataa itakuwaje? Utanifungia hapa bila kupenda kwangu? Huwezi jua, hata kufa naweza kufa. Romeo aliposikia maneno yale tafakari kidogo, akarudi nyuma na kuchukua kalamu akasaini zile karatasi akaondoka zake. Mshikaji alimbadilikia bwana, wakiwa hata ndani ya gari hamsaidii kazi, hamsaidii kitu chochote, yani yuko busy na simu yake. Hata wakifika kazini wakiwa kwenye kikao, Victoria alipotokea wafanyakazi wenzake wakainuka kumsalimia. Jamaa alibaki amekaa zake huku akiendelea kutumia simu. Victoria aliendelea kuongea muda wote, jamaa akawa anaendelea kutumia simu hata bila kujali wanachokiongea ni kitu gani. Baada ya kile kikao, walipofika ofisini kwa Victoria walianza kutupiana maneno huku akitukanana sana. Victoria alimkumbusha kuwa ni bosi wake na kulala naye haimpi nafasi ya kumdharau hata siku moja. Romeo naye alimfokea na kumwambia kwamba ni mdharau alipomwambia asaini zile karatasi na kumtoa nje kama umbwa. Victoria wala hata kuonekana kujali, akamwambia kwamba ilikuwa ni ngono tu. Romeo alijisikia vibaya akamuuliza, "Oh, kwa hiyo hakumaanisha chochote kwako?" "Hapana, kwani unataka imaanishe nini kwangu?" Romeo akamwambia, "Okay, basi vizuri sana, ila siwezi kukaa sehemu ambayo mimi sitakiwi." Jamaa akawa ameondoka zake. Baada ya pale, Romeo alianza kumsogelea yule mwanamke aliyekuwa akimwangalia kwa matamanio na kupiga naye stori huku akichekacheka ili tu amkomoe Victoria. Na Victoria kila alipokuwa anaona alikuwa anaumia kishenzi. Alipojaribu kuwa anamuuliza kwa nini anamfanyia vile, Romeo alimwambia kwamba hayamhusu wala hafanyi chochote kwa ajili yake, anachotaka tu ni kuenjoy maisha, hivyo amwacha enjoy maisha yake kwa uhuru. Kumbe bana, watu walikuwa wanapendana, kila mmoja wao akifika nyumbani anatamani hata kumpigia mwenzake ila anashindwa. Yaani mapenzi ya hatari. Bibi Victoria baada ya kujaribu kumpigia sana Romeo akakosa ujasiri, aliamua kumpigia yule jamaa wake yule. Asubuhi Romeo alipopita kwa Victoria akakutana na yule mshikaji. Victoria alipotoka chumbani, jamaa alianza kumuuliza, "Oh, kwani yuko vizuri? Niambie, ananishinda kutoa show?" Victoria alijaribu kumdanganya Romeo kwamba hakuna chochote kilichotokea. Romeo alimfuata na kumwambia, "Hivi wewe unachukuliaje? Unaona kichaa? Angalia ulivyochoka, ulivyochakaa. Yaani hata sijui nikuelezeje. Alafu mwanaume amelala ndani ya nyumba yako, unaniambia kwamba hakuna chochote kilichotokea. Unaendharau kweli wewe." Victoria alijibu kuwa hana haja ya kujieleza. Romeo na uchokozi wake alimsogelea Victoria na kuanza kumpima kana kwamba anataka kumkisi. Victoria akawa analegea aisee, kumbe mwanamke hajiwezi mbele ya mshikaji. Wakiwa ofisini, jamaa aliendelea kumpiga matukio Victoria. Kila akipata nafasi ya kuwa yule mwanamke, alihakikisha wanaongea kiasi kwamba wanataka kuingizana. Jamaa akiwa anaacha wazi sehemu ya kifua chake, huku akimpiga stori na kuhakikisha mwanamke anacheka kwa furaha kubwa sana. Victoria akitokelezea na yule mwanamke kutaka kuondoka, jamaa alikuwa akimzuia na kumwambia, wewe unaenda wapi bwana? Tuendelee na mambo yetu, huyu hayamhusu. Kutokana na Victoria alivyokuwa anajisikia, alikuwa hawezi kusimama pale kwa muda mrefu. Hata akiondoka, mshikaji alikuwa anaendelea kusawajisha mambo, hata kumshikashika mbele za watu, yaani yeye ajali tu, imradi naye amkomoe, maana alikuwa ashajua kwamba mwanamke hajiwezi kwake. Mida ya baadaye bwana Victoria alimuita yule mfanyakazi na kumtia uoga, akamwambia kama hutaki kupoteza kazi yako, achana na yule mwanaume. Nakwambia ukweli, ikiwa bado unaipenda kazi yako, achana naye kabisa. Yaani nikikuona tena utakuwa umepoteza kazi. Baada ya Romeo kupata ile taarifa, alimfuata na kumtukana sana Victoria, akimwambia wewe huwezi kunitishia kwa chochote, na nikwambia ukweli, unaona wivu tu wewe mwanamke, sema unanitaka. Yaani Romeo alikaa akiongelea na msogelea kabisa, kiasi kwamba Victoria alikuwa anakosa uhuru na kumwambia hebu sogea kwa nyuma. Utanifanya nini? Utanifukuza? Kumbuka umeshawahi kunifukuza na nitakufukuza tena. Hebu rudi nyuma, bila hivyo utafanya nini? Romeo alikasirika na kuanza kumuita kwa majina yake yote, hata majina ya ukoo.
Akamwambia, wewe nifukuze utaona cha mtema kuni. Victoria alipotaka kuanza kusema you are fired, aisee alipigwa bonge la busu da aisee. Bibi alimfakamia mshikaji na kuanza kumng'ang'ania, huku mshikaji naye akaanza kumla mate. Toka muda ule walianza kufanya kazi kwa pamoja na kwa ushirikiano mkubwa, huku muda mwingine Romeo akimchallenge yeye na timu yake. Tabia ya kuvunja amri ya sita inaendelea hadi kuwa mazoea kwao. Siku moja walipoamka bwana, Victoria akawa bado amelala. Romeo alivyojishtua alichukua simu na kuanza kujirekodi, huku bibie kwa nyuma akiwa anaendelea kukoroma bila kujua kinachoendelea. Kwa baadaye Romeo akiwa anavaa na kutaka kuondoka, Victoria alimfuata na kumwomba abaki, akimkumbusha kwamba ni wikendi, hivyo anaweza kuendelea kufurahia. Romeo alianza kumuuliza kwa nini amebadilika na kuanza kumtreat vizuri na kwa nini amekuwa mtu wa hivyo huko nyuma. Victoria alianza kumsimulia kilichomtokea huko nyuma, akimpa taarifa ya kwamba akiwa bado na miaka 24 alizama kimapenzi na jamaa fulani hivi. Alivyolala naye, mshikaji alimrekodi na kuanza kumtishia zile picha kwamba zilisambaza bila kumpa pesa. Romeo aliposikia yale maneno alishtuka na kuanza kukohoa. Sasa Victoria alichukua chai alichokuwa amemletea na kumpa aweze kunywa. Baada ya Romeo kumaliza kunywa kile chai na kusikia ile story ya yule mwanamke, alikubali kubaki pale, huku utaratibu wa kuendelea kuvunja amri ya sita ukiendelea. Aisee, Mwenyezi Mungu atawachapa viboko nyie watu, nyie endeleeni tu. Basi wapenzi wakawa wameanza kutawala kati yao. Hata swimming pool wakawa wanaenda kuoga huku wakiambiana maneno mazuri ya kimapenzi. Waliwekana wazi kwamba wanapendana, wakaidiana kuanza mahusiano. Victoria kwa utulivu alimwomba Romeo asije akamsaliti. Mshikaji akamwahidi kwamba hatakuja kufanya kitu kama hicho. Mida usiku Romeo alimfuata yule jamaa Jude akiwa na yule mshikaji Ben aliyefukuza kipindi kile. Jude akaanza kumwomba alichomtuma. Mshikaji akasema kwamba hakupata kitu chochote. Jude alianza kulalamika, kumbuka niliwekeza katika application yako, ukaniahidi kwamba utaniletea picha zake za utupu au video mkiwa pamoja kitandani. Unataka kuniambia nini wewe? Romeo alimwambia kwamba hawezi kufanya hivyo, hawezi kumuumiza yule mwanamke na aache kumfuatilia. Kama ni pesa zake alizowekeza atamrudisha. Romeo alipoondoka yule jamaa alianza kumtishia Beni kwamba atalipa zile pesa endapo jamaa hataonekana na kitu. Yuda alichukua simu akawatuma vijana wake kwenda kumpola simu jamaa. Romeo bwana alivamiwa, akapigwa vibaya mno, simu ikachukuliwa. Kwa bahati nzuri aliokotwa na nesa aliyekuwa ametoka kazini. Alijitahidi kumsaidia na kuhakikisha jamaa anaendelea kupumua vizuri, kisha akamchukua na kumpeleka kwake. Siku iliyofuata asubuhi bwana, Victoria alipotoka chumbani alimfuata yule jamaa yake Jay na kumuuliza, vipi hujamuona huyu jamaa hapa? Akasema hapana, nimejaribu kumpigia sijampata, na huyu sio mtu wa hizi mambo, kwenye simu huwa anapatikana, imekuwaje leo? Na ile ndio siku Victoria alikuwa anaenda kupewa CEO. Romeo akiwa nyumbani kwa yule nesa aliyemokota, tunamwona anaendelea kupewa matibabu, ila mshikaji akawa anakazana kidai kwamba anataka kuondoka. Yule nesa akawa anamtuliza akisema hali yako haijatengamaa. Akasema hapana, ni lazima niondoke, kuna jambo lazima nende nikalifanye. Yule nesa alimbembeleza na kuhakikisha angalau amempa dawa za maumivu. Upande wa ofisini kikao kimeshaanza. Jude aliomba nafasi ya kuongea kabla mshindi hajatangazwa. Mpinzani wake Victoria alianza kupingana naye akidai kwamba hayo mambo hayawezekaniki, ila mzee Koka na wengine walidai kwamba anaruhusiwa kuongea, hivyo ampe nafasi. Jude hakuongea hata maneno mengi. Alisema kwamba kuna mtu anataka kuchaguliwa ila hata haendani na nafasi anatakiwa kupewa. Mzee Koka alimtaka aache kuongea kupitia mafumbo, aweke wazi kabisa. Jude bila kuchelewa alichukua remote akaiplay ile video bwana pale kwenye skrini kubwa, kila mtu akawa anaiangalia. Victoria mwenyewe alipojiona hakuamini, akashtuka sana. Wanawake wenzake alianza kumwangalia kwa kumkodolea macho, huku mzee Koka naye akionekana kutokuamini kilichokuwa kinaendelea. Mzee alianza kumuuliza anafanya nini chumbani na mwipo wake, anafanya nini? Yule bwana aliota mabawa, akaanza kuongea kwa ujasiri mkubwa, akisema kwamba Victoria hafai kuwa CEO, yeye ndo anafaa kabisa. Kila mtu aliyekuwepo pale alianza kumlaumu sana Victoria. Victoria alipojaribu kusimama na kuanza kujitetea, moja kwa moja alianguka chini na kuzimia. Ubuyu tayari ukawa umeshazagaa pale ofisini. Wafanyakazi wengine wakidai hata asiamke, afe moja kwa moja na roho mbaya aisee yule. Yaani simpendi kama nini. Mwanamke naye akisema hapana bwana, ni binadamu, kila mtu anakosea eti. Romeo alipowasili kazini aliambiwa kwamba mwanamke wake amepelekwa hospitalini. Alipouliza kilichoendelea hakuna mtu aliyeweza kumwambia. Basi moja kwa moja akawa ameamua kuelekea hospitalini. Alipofika huko aliongea na daktari na kuuliza kinachoendelea. Daktari akamwambia kwamba kila kitu kimekwenda vizuri kutokana kwamba amefikishwa hospitalini muda sahihi. Romeo ingawa hakuwa na kitu cha kufanya ili arudishe majira nyuma, aliamua kukaa pale na kuanza kumuuguza. Romeo alimfuata mjomba wake na kuongea naye, akamweka wazi kila kitu kilichotokea. Siku iliyofuata ofisini bwana, kikao kilikaa. Jude akaitwa.
Mzee Koka alipoanza kumuuliza Juda ikiwa kitu kinachozungumzwa ni cha kweli, Juda alisema kwamba usimsikilize huyu bwana, ni mwongo tu huyu. Juda alipoanza kupinga, sauti zake alizozituma akimpa dili mshikaji zilianza kupeleiwa. Kila mmoja walikuwepo pale alianza kushtuka. Juda alishindwa kujikaza na kutaka kumpiga Romeo, akimwambia kwamba atampiga, atatuma watu wamuue, atamfanya kitu kibaya. Mzee Koka hata hakusimama. Alichokisema ni kwamba waitwe walinzi waje wamchukue mshikaji wamtoe pale. Romeo alizidi kumfuata Victoria nyumbani kwake akijaribu kumomba msamaha, ila Victoria alibaki kimya bila kuongea chochote. Mshikaji alijitahidi kumuuguza, akimletea hata chakula chumbani, akijaribu kumbembeleza na kuomba msamaha, ila bado Victoria hakuweza kuongea neno lolote. Baada ya siku, Victoria aliita wafanyakazi wake nyumbani na kuanza kuongea nao. Aliomba msamaha kwa kila kitu alichowatendea, akawaahidi kubadilika na kuwa bosi mpya. Wafanyakazi wake bila hiana walimsamehe. Ila Romeo alipokuja kuomba msamaha, Victoria alimzaba kibao na kumwambia tuanzie wapi? Niambie tuanzie wapi? Ulivyonisaliti eh? Victoria aliendelea kumtukana akimkumbusha kwamba alisaini mkataba. Kwa muda ule angetakiwa awe jela, ni vile tu alimhurumia. Romeo alikiri kwamba anastahili yale yote, ila anachokitaka tu ni amsamehe. Jamaa alijitahidi kubembeleza kadri alivyoweza, ila hakuweza kufanikiwa. Hadi Victoria alivyomwitia yule mlinzi wake Jay na kumtoa nje kama mbwa. Jamaa alipofika nyumbani aliendelea kuumia na kujisikia vibaya. Akaanza kukumbuka huko nyuma kila kitu kilivyotokea, majamaa walivyomfuata kiwa zake baa na kumpa mchongo mzima, Juda alivyomwahidi kuwekeza kwenye ile app yake, jamaa akakubali. Aliendelea kuyakumbuka yale yote pamoja na maneno aliyokuwa amemtamkia Victoria mchana ule. Victoria alibadilika kweli bwana, akaanza kuwatreat wafanyakazi wake vizuri sana. Hata Jay naye alimpa bonus ya milioni 1 naira. Jamaa akafurahi kinoma noma. Romeo huku nyumbani yeye alikuwa anaendelea kuteseka, maana na majuto mengi mshikaji. Aliamua kutulia zake nyumbani kuendelea kucheza game huku akinywa pombe kila wakati. Mjomba wake alipomfuata na kuongea naye akimpa ushauri, jamaa akionekana mwenye kukata tamaa, alimpa taarifa njema kwamba ameshawekeza kwenye ile application yake. Mshikaji akashtuka akasema, hapana, sio mimi niliweka hela. Kuna rafiki yangu wa muda mrefu ndiye aliyeweka hela. Mjomba wake alimchukua jamaa akampeleka kumkutanisha na yule jamaa aliyewekeza kwenye app yake. Walifanya kikao na kukubaliana kila kitu, mambo yote wakaweka sawa. Kuna siku Victoria alifika kazini akakuta zawadi mezani kwake, akacheka na kutabasamu. Alichukua simu na kumpigia yule msaidizi wake na kumtaka aingie ofisini. Yule binti alipofika akasema, jamani, nashukuru sana kwa zawadi zenu. Sio kwamba sishukuru, ila najua mnatumia pesa yenu, msiendelee basi, nawaomba. Yule mwanamke alipomwambia kwamba zile zawadi hazijatoka kwao zimetoka kwa jamaa, Aisee alikasirika na kumwambia, toa hizo zawadi hapa, toa na usije ukapokea kitu kutoka kwake tena, sawa? Jamaa aliendelea kumfikiria Victoria kila wakati, akawa anamfuata na kwenda kumwomba msamaha, ila Victoria akawa na kaza na kumwambia kwamba hawezi kumsamehe. Hata siku ya kuzaliwa kwake jamaa alimfuata na kumwomba msamaha, ila akakataa kumsamehe. Kama vile mtu akija kuniomba msamaha siku ya leo kwa kuwa ni birthday yangu Julai 15. Kwanza ngoja nijiimbie Happy birthday to me, happy birthday to me. Mbona kama haijanoga? Hebu jamani mjaribu kuniimbia, sawa jamani? Victoria alipofika ndani alikuta timu yake wameendelea kasherehe huku akiwa anaimba. Aisee alionekana kuwa mwenye furaha kubwa na kuanza kuwashukuru. Ila alishtuka zaidi walipomwambia kwamba sio wao waliotengeneza. Aliyetengeneza yale mambo yote ni Romeo. Romeo naye alitokea na kumtakia sikukuu njema ya kuzaliwa kwake. Victoria alionekana mwenye furaha sana na kumshukuru. Romeo akamweleza kuwa ameamua kufanya vile ili aombe msamaha mbele ya kila mtu, vile vile na mjomba wake akiwepo na kushuhudia. Romeo alifurahi sana aliposikia kwamba Victoria amemsamehe. Akataka kwenda kumkumbatia. Victoria akasema hapana, ila akabadilisha mawazo na kusema okay, njoo. Walikumbatiana kwa shauku kubwa sana, huku kila mmoja waliokuwepo pale akiwapongeza na kuwapigia makofi. Na huu ndio mwisho wa movie yetu ya leo. Niwe na imani kwamba umejifunza mengi, na ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikuombe kusubscribe ili endelee kupata kazi zetu bora. Vilevile usisahau kulike, kucomment na kushare, maana utakuwa umetisha kinoma noma. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.